Kwamba mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tayari ameshafika katika uwanja wa ndege wa Songwe, na amekuja mahususi kabisa pamoja na mambo mengine, lakini ni kwa ajili ya mahafali ya 11 ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, ambapo yeye ni mkuu wa chuo baada ya mkuu wa chuo aliyekuwepo Mheshimiwa Dr. Pius Msekwa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tutakuwa na mahafali nzuri, na kama mnavyofahamu kwamba hii ni mahafali ya kipekee sana. Kwa mara ya kwanza chuo chetu kimekuwa na mkuu wa chuo ambaye ni Mheshimiwa Rais mstaafu. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kama ni neema na ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana kwanza wahitimu ambao najua wengi wenu mnasafiri kutoka mikoa mbalimbali kuja hapa Mbeya kwa ajili ya kushiriki mahafali. Chuo kimejiandaa vizuri sana kwa ajili ya mahafali haya. Tumeanza rasmi kugawa majoho kwa ajili ya wahitimu. Niwakumbushe kwamba mjitahidi kuwahi na mfanye kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Vile vile nitumie fursa hii kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo kuwakaribisha sana watu wote ambao wanataka kushiriki katika mahafali haya ya 11, tunawakaribisha sana. Tunaamini mahafali haya yatakuwa mazuri, mahafali haya yatakuwa ya kipekee kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya. Kwanza kuna utofauti kwa upande wa wahitimu. Kwa mara ya kwanza mahafali hii ya 11 mwaka 2023 tunategemea kuwa na wanafunzi wawili wa uzamivu ambao watatunukiwa shahada ya udaktari wa falsafa ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Kwa hiyo tofauti ya pili ni kwamba tunategemea kutoa vyeti mara tu baada ya mahafali. Wanafunzi wote tutahakikisha wamepata vyeti vyao kwa wakati na hakutakuwa na usumbufu wowote. Lakini utofauti wa tatu ni idadi ya watu ambao wamethibitisha mpaka sasa hivi kushiriki katika mahafali. Na hii nisisitize sana kwa wanafunzi ambao bado wanasuasua huko mtaani, ni kwamba wanafunzi wengi sana wamethibitisha kushiriki katika mahafali ya mwaka huu. Kwa hiyo hii inaonyesha utofauti mkubwa, na ndio maana ndugu mtangazaji, hata ukienda kwenye eneo ambalo tunategemea kufanyia tukio ni eneo la viwanja vya maktaba ya Dr. Magufuli. Ni eneo kubwa sana ambalo tunategemea tutakuwa na watu wote, litaweza kuchukua watu wote ambao tutakuwa tumewaalika. Kwa hiyo niseme kwangu mimi, ningekuwa mwanafunzi au mzazi au mdau, nisingetamani kukosa mahafali ya 11 ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia.